Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Hii ni Zanzibar Kamili Exclusive maalum kwa ajili yako, na leo tunazungumza na katibu wa haki za binadamu katika mkoa wa Wete, mkoa wa kichama wa ACT Wazalendo, Bwana Mwinyi Juma Ali. Tutazungumza naye masuala mbalimbali hasa ya kisiasa na mambo mengine ya kijamii. Karibu sana Bwana Mwinyi.
Asante sana.
Naam, kwa kuanza, Bwana Mwinyi anatupa tathmini na mtazamo wake wa hali ya kisiasa kisiwani Pemba.
Mwenendo huu kwa kweli mimi na chama changu hatukuridhikana hata kidogo. Lakini kwa kuwa chama changu kinakuwa kina protokoli za kiuongozi, kina ngazi za kiuongozi za maamuzi, tunaziachia ngazi kubwa hivi sasa kwanza, ambazo zitakuwa kamati kuu itakuwa na kikao chake kama sikosei Jumamosi au Jumapili hapo. Watalipitia kwa kina, watakachokiamua watatuletea, na sisi kama wanachama tutakiridhia na kukisimamia. Lakini pia ikiwa watataka ushauri, tutawapa ushauri. Cha msingi tutawashauri kamati kuu, ikiwa ni kujiuzulu tu yule Mpemba Faki sijui ndo Mpemba Faki Mpemba sijui ndo nani, hiyo hawajafanya kitu. Kwa sababu Faki Mpemba hakuiba yeye zile kura wala hakuiba yeye ushindi. Aliibiwa ni maafisa wa uchaguzi wale wakisimamia uchaguzi pamoja na kamati za ulinzi na usalama pamoja na vikosi, wakampa yeye, na vile havijawajibishwa wala havijachukuliwa hatua yoyote, bado vipo na vitasimamia tena, watafanya kuliko vile, na kuna uwezekano wakafanya ujinga kuliko ule wa mwanzo. Mara hii waweza akasema hawa wanalalamika eh? Kwa hivyo mara hii tuibe, tusiwape hawa tena, tuwape wapinzani wengine, tuwape kafu madamu marafiki zetu. Kwa hivyo waweza wakafanya ujinga ule ule kwa sababu hawawajibishwi, hawachukuliwi hatua. Sasa tutawashauri, tutazishauri ngazi za uongozi wa chama chetu, kama nkuondoka kwa Mpemba Faki tu hakuna hatua nyingine za kuchukuliwa, sisi tusishiriki kwenye uchaguzi, kwa sababu hatoko tayari siye kila ufisadi wa uchaguzi ukasababisha Wapemba watatu, wanne, watano kuuliwa bure. Ikiwa wenzetu hajayoni kutawala, si turadhi kuachia watawale maisha, lakini wajue tu mwisho wa kutawala kuna kifo. Kuna kifo kinakuja fefefe bila salamu. Kifo kinakuja hafla.
Ungepata nafasi ya kumshauri Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ungemshauri nini?
Ningemshauri kwamba la kwanza, ikiwa ni kweli basi uharibifu katika nchi umeanzia chini kwenye ngazi za masheha. Masheha ndio walioanza kuwabagua. Sheha awakataa watu ambao anawajua hawako itikadi moja, kuwapa hata haki za vitambulisho. Haki ya kupewa fomu ya kwenda zinga kitambulisho amnyima. Achilia mbali uandikishaji wa daftari, daftari ambalo litahitaji uwe na kitambulisho. Hapa utakutia kipindi fulani panakuwa na watu jimbo moja, kwa mfano kama ili jimbo la Gando ambalo lina shehia karibuni 8 hivi sasa kama sikosei, shehia zilizomo katika jimbo la Gando lina watu wenye sifa ya kupiga kura karibuni 12,000. Wanakosa haki hiyo kwa sababu hawana vitambulisho. Na hawana vitambulisho kwa nini? Wengine hawana vyeti vya kuzaliwa. Sheha awanyima, na hao waliokuwa wanavyo wanakwenda kwa sheha mara 7 mara 8, anawanyima. Hawapi. Anawanyima, hawapi vitambulisho ili ati apunguza kura maslahi ya kisiasa. Sasa yaangalia kwenye siasa, kwenye kura, haangalii maslahi ya kijamii, haangalii maslahi mengine ya mwananchi kwa jumla. Kwa hivyo ningemshauri Rais Mwinyi aanze kuwagawa huku chini, ama afute kabisa. Hawa masheha hawana maana yote zaidi ya kuwagawa wananchi. Hawana maana yote zaidi ya kutumika kisiasa, kutumika vibaya na kuwagawa wananchi. Kwa hivyo awafute kabisa. Kama atakaendelee nao, basi mbora awagawe nusu kwa nusu, wawemo wapinzani ili kunyoshea wananchi warudi kwenye mstari. Mwendelezo huo uende. Mwendelezo huo achague watu wenye fani waliokuwa hawendi kisiasa zaidi katika utendaji wa shughuli zake ngazi za wilaya na ngazi za mikoa. Hapo ataweza kuwaweka Wazanzibari pamoja. Kinyume chake atakuwa atia maji kwenye pakacha.
Asante sana. Na hivi karibuni tulimsikia mbunge mteule, aliyekuwa mbunge mteule wa Konde, Bwana Sheha Mpemba Faki Akisema kwamba nyinyi wapinzani mmemfanyia vitendo visivyo vya kiungwana kiasi kwamba akalazimika kuachia nafasi yake ya ubunge uteule, ingawa chama chake kilitoa sababu za kifamilia, lakini yeye kwenye vyombo vya habari alisema maneno hayo kwamba nyinyi wapinzani mmemsakama sana. Hilo nalizungumziaje?
Muongo. Kama vitisho wanavijali, wangalivijali 2020. Majimbo yote waliiba, hawana jimbo waliloshinda. Na vitisho vilikuwa vipo tele, hamukai, si hatukubali, tutashtakia Mungu, tutashtaki misikitini, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mbona hawakuondoka? Wapo mpaka leo. Mimi najua yule aliondoshwa baada ya CCM kuona limewasanukia. Kwa hivyo wakatumia nafasi hiyo CCM ili kubloki wapinzani wasije wakachukua hatua nyingine kubwa zaidi ambazo zitakuja sababisha kufika mahakamani, ikaja ikawa sasa ni maamuzi yenye aibu. Ikaja ikatoka maamuzi ambayo yatawatia wao aibu, kwa sababu ingalibidi sasa maamuzi ya mahakama yakija, uchaguzi umeharibiwa kwa makusudi. Kwa hivyo walioharibu uchaguzi wawajibishwe kwa kuisababishia serikali hasara ya mamilioni ya shilingi, wala pasikuwa na sababu za msingi. Ingalibidi wawajibishwe. Na CCM hawakuzoea kuwajibishana kwa sababu ndio wote mwivi pamoja. Aiba mkubwa amfundisha na mdogo, iba hivi, aiba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, amfundisha. Kwa hivyo yule ni muongo, yule ajizimua tu. Hakuna kitisho hata mmoja kilichompata yeye mpaka akajiuzulu pale. Kilichomfanya aondoke pale ni wakubwa wa CCM baada ya kuliona jahazi linazama, akaona aondoke, maana wizi ulikuwa wa kimacho macho. Tutumie nafasi hii ya kujiuzulu ili uchaguzi urudiwe tena. Sasa hiyo bado haijawa kigezo cha kutufanya sisi wapinzani kwamba tuwe radhi na turidhike. Hatujaridhika kwa mwenendo ule bado. Mvinyo ni ule ule, kilichobadilika ni chombo tu. Badala ya kuutoa kwenye chupa ukamiminwa kwenye bakuli, haujawa uji, ni ule ule mvinyo.
Bwana Mwinyi, nipe mtazamo wako. Unadhani chama chako kibakie ama kitoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa?
Mtazamo wangu mie, pamoja na kuwa ni kiongozi wa chama, lakini mie ni mtu niliyekuwa kisiasa, nililelewa sana ni mwenyekiti wetu almarhum Maalim Seif. Alinilea sana kwenye siasa. Na kwenye siasa ukiwa utakuwa una ghadhabu nyingi, basi utapandwa ni pressure, upasuke kichwa ufe kwa vituko vya siasa vilivyo. Lakini Maalim alikuwa akitusomesha sisi siasa. Maalim alikuwa akitusomesha kwamba tuwe na subra, tuelimishane. Yaani mtu akupiga wewe nde na busara, ukaseme naye kwa busara, hasa huenda akakuelewa. Mfano wa Nabii Suleiman enzi alipopewa utume kwenda kuzungumza na Farao. Farao ni mkali, Firauni yeye ambaye asema naye kwa maneno ya busara, huenda akatulia. Sasa na Maalimu ilikuwa yeye ana system ya aina hiyo. Sie twatiwa vilema, sie twaibiwa mali zetu ndani, sie twabakwa watawala hawa hawa watubaka, wavunja majumba yetu mchana, wachukua mali zetu kwa mitutu ya bunduki, kisha wasema ni ngawira. Mama tuambia, kuweni na subra, kuweni na subra, tuwaelekeze, msichukue hatua, msichukue hasira, mimi sitaki watu wafe. Sasa katika hili kweli wananchi hivi sasa bwana wana hasira, wana ghadhabu, na kilichowatia hasira na ghadhabu ni Rais Mwinyi kumsaliti yule makamu almarhum Maalim Seif. Sasa kama mie nilikuwa nina busara kidogo, pamoja na kwamba CCM hawawi ule mfumo wao, kwa sababu CCM uharibifu wake si mtu. CCM hata wakaja na malaika sasa hivi wakamchukua mbinguni malaika waje naye hapa, atakuwa ni kiumbe kizuri sana hicho, lakini wakigusa naye hapa duniani tayari huyo washamuharibu kutokana na ule mfumo wao kandamizi. Sasa na sisi tulipoingia, tulipokubali hapo mwanzo kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tuliingia moja kwa moja tukizingatia kwamba Twende tukawaelimishe CCM waelewe kama njia hii sio, piteni njia hii. Njia hii sio, piteni njia hii. Tukichukua adhabu kwa hafla, tujitoeni, itabidi tuwe na njia mbadala nyingine. Siku zote uwe kuna plani B. Wajitoa kwenye plani A, uwe una plani B. Na plani B si hatumo, hatuna tuwezalo. Hichi ndio kitu ambacho CCM wametusoma. Plani B hapa iliyobakia. Hawa walitengeneza masheria mengi tu, sijui wanaita money laundering, sijui masheria ya ugaidi, sijui utakatishaji fedha yale ugaidi, sijui uhaini. Masheria yale hapa hapana uhaini, hapana ugaidi, wala hapana utakatishaji fedha. Yale yatengenezwa kisiasa ili halafu sio wapinzani tubambikiwe nayo ili kupotezwa. Sasa kwa sababu kadri utakavyoendeshwa kijinga, maana haitawezekana wewe mtu nzima. Vikaja vikosi na bunduki nyumbani kwako, wavunja mlango, wakakupiga wewe, wakakamata mwanao mwanamwali, wakambaka hapo, kisha wewe tu ukaweza kuvumilia. Utasema mbora kufa. Sasa ukifikia maamuzi ya kuwa mimi mbora kufa, tayari wewe kushakuwa gaidi, wewe gaidi, kwa sababu utachukua maamuzi yaliyokuwa tena si kiasi chako. Sasa mie ushauri wangu, tuendelee kuwabembeleza hawa, lakini tukijua kama hivi sasa CCM hawako tayari kwa maridhiano yoyote, tuaridhiana nsie wenyewe tu kwamba tuweze kuendelea kuwepo, lakini kwa wao hawako tayari, wasidanganye. Matendo yao hayako katika njia ya maridhiano, matendo yao yamo katika kuvunja maridhiano.
Maoni yako ni yapi kuhusu makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye anatokea kwenye chama chenu? Unadhani ataweza kuwapitisha kwenye kipindi hiki?
Kwa kweli bwana, mrithi wa Maalim Seif kwa kweli tumempatia hasa, tumempata hasa, kwa sababu ni kijana, tena ni kijana mwenye imani na huruma na taifa la Zanzibar. Ni kijana anayeujua vizuri Uzanzibari. Ni kijana mwenye upendo na Wazanzibari. Ni kijana anaipenda Zanzibar yake. Sasa mpango wa kuiona Zanzibar ikitawaliwa ni Tanganyika kwa mlango wa nyuma, yeye hayuko tayari. Ni kijana ambaye tamaa hakuzieka mbele. Halafu tatizo lake, mrithi wa Maalim Seif kawa mkali zaidi, kwa sababu yeye Maalim Seif alikuwa na busara nyingi, kwa hivyo ikawa CCM enda wakimchezea ndevu. Wamchezea ndevu kwa kuwa muona kashakuwa mzee, wamchezea. Huyu hachezeleki ndevu, maana huyu ni kijana sahihi na tunategemea tutampa ushirikiano wa hali na mali. Na tuwatoa agizo, yoyote tutakayemsikia kwenye vyombo vya habari akintukana tukana kijinga kama vile kina Shaka sijui kina nani, hatutangoja yeye kwamba akajibu, tutamjibu sie. Tutaanza sie kumuandama sie kwa vyovyote, ikiwa ni kwa maneno, ikiwa ni kwa mitandao, ikiwa ni kwa matusi, kwa sababu haiwezekani ati yule Shaka ni katibu mwenezi wa CCM mtusi maneno ya kejeli makamu wa kwanza wa rais. Hivi kweli huyo ana akili kweli timamu? Wamtusi makamu wa kwanza wa rais kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Oh, sijui yule hamu yake nkingora, sijui tuanilipasie mshahara. Wamkejeli kwa misingi gani? Ikiwa pana nia ya kujenga. Kwani mtengamano wa Zanzibar asilimia kubwa ya CCM wana faida nao. Sasa makamu mrithi wa Maalim Seif tumempata ndiye hasa, na tutegemea uhai ukiwa upo, ndiye mgombea wetu wa urais wa Zanzibar. Kwa hivyo CCM wakae wakijijua kama huyo ndiye huo wizi nini, wajiandae, ndiye ajaye huyo. Tutapendekeza hilo.
Hebu sasa tuzungumzie mambo ya biashara na kijamii hapo kisiwani Pemba. Kuna malalamiko mbalimbali yanatolewa kuhusu biashara ya zao la karafuu inavyoendeshwa na taratibu mpya zilizowekwa na serikali, lakini tulisha isikia serikali yenyewe ikitoa ufafanuzi kwamba mambo yote mapya walioanzisha ikiwemo kupitisha pesa benki au kwenye miamala ya simu, yote hayo wamefanya kwa manufaa yenu nyinyi wananchi ili muweze kufaidika na kupata wepesi wa kufanya biashara hiyo. Wewe una maoni gani?
Hili nalitizama kama ni ukwasi tena ulio mkubwa. Imekuwa serikali ina taasisi zake ambazo wameona kwamba zinakosa mapato kwa wingi. Sasa mara hii wanawalazimisha wananchi kwamba walipie mapato kwa lazima kwenye taasisi hizo, hususan benki.
Kwa sababu benki unapofungua akaunti, ukiingiziwa kitu, unapokwenda toa kwenye akaunti ile, lazima kuna balance fulani wanakata kama benki. Lazima tu watakata, kama ni 1000, ni 2, ni 3, lakini watakata. Sote sisi wengi tuna akaunti, tunajua tunapoingiziwa pesa, tunajua kiwango anachokata benki. Kwa hivyo ile tumeigundua kama ni ukwasi wa kumdhalilisha huyo mwananchi, na inavyoonyesha hawa serikali mara hii na ilo shirika lao ilikuwa ile zao la karafuu hawalitaki. Kama vile walilazimishwa kwamba wanunue, lakini yaonesha ni kwamba walikuwa hawalitaki. Sasa baada ya kulazimishwa wamefanya mbinu za kwamba haya machungu wasipate wao peke yao, tupate na sie. Tumegawana machungu sie na wao. Wamtaabishe mtu kwa pesa zake, sijui akaunti, sijui nini, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi.
Naam, shukran sana na tunashukuru kwa kukubali kuzungumza nasi siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV, kwa heri, tuonane wakati mwingine.